Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha tunjihi min adhabin nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu alhadi ila tariqin sabi, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Arsalahu Allahu rahmatan lilalamin liyubligha ar-risala wa yuaddi al-amana, salatan wa salaman mutalazimain ila qiyam as-sa'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika iman, tupo katika mwezi wa 12 wa Kiislamu. Tunakwenda mwishoni mwa mwaka 1442 Hijiria. Lakini kwa sisi Waislamu huu ni mwezi wetu wa mwisho, Dhulhijja au Dhulhajja. Ni mwezi wa 12 Kiislamu. Ibada ya haji tayari imekwisha. Allah awajalie waliokwenda haji, Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao, warejee majumbani kwao salama. Ndugu zangu katika imani, leo katika historia ninavyowafahamu Waislamu mimi, kwa sababu nimezaliwa ndani ya Waislamu na ninaishi na Waislamu na katika jamii ambayo imechanganyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu unapokuwa huwakumbushi historia yao, matukio wanakuwa hawajiwezi, wanasema waoza. Waislamu wameoza. Na kuoza kwenyewe Waislamu ni kwamba wamejiozesha wenyewe. Basi kwa faida, huu ni mwezi wa Dhulhijja au Dhulhajja. Huu ni mwezi wa 12 katika ile miezi minne mitukufu katika Uislamu. Na mwezi unaokuja unakuja Muharram, mmoja katika miezi mitukufu inayofuatana. Kwanza inakuja Dhulqa'da, alafu Dhulhijja, alafu inakuja Muharram. Mwezi mmoja upo peke yake katika miezi mitukufu ambao ni Rajab. Mwezi kama huu tarehe 5 mwaka wa 8, mwaka wa pili, tarehe 5 mwaka wa pili ilitokea tukio katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, inaitwa Ghazwat As-Sawiq, vita ya Sawiq. Sawiq ni nini? Taamun yusna'u min daqiqi al-qamhi au ash-sha'ir wa yukhlatu bil-asal au al-laban. Sawiq ni chakula kinachotengenezwa kutokana na nini? Na tende. Ile tende inachanganywa na maziwa ama asali. Ni chakula ambacho kina afya sana na ni salama sana, na kinamfanya mtembeaji kwa miguu anaweza kutembea hapa mpaka Chalinze bila kupata kunywa maji, na hawezi kuhisi kiu ya maji, na mifupa yote inafanya kazi. Ni chakula ambacho hatunacho tena, inaitwa sawiq. Ama kuna chakula kingine kinaitwa harisa. Fasalu al-araba hum ashabu hadhihi al-at'ima. Abu Sufyan kabla hajasilimu alikuja Madina, faqatala almuslimin wa ahraqa an-nakhla, aliua Waislamu na akachoma mitende. Wa qatala ba'd alhayawanat, akawaua baadhi ya wanyama, mbuzi, kondoo, ngamia na farasi. Fafarra, akakimbia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amewafuata kutoka Madina kwenda sehemu moja inaitwa Al-Arid, takriban kilomita 80 min al-Madinati an-Nabawiyya. Fanfalata Abu Sufyan au farra au haraba, akawa amekimbia Abu Sufyan, ikawa Waislamu wamerudi. Lakini masahaba waliokuwa wamekwenda na Mtume walikuwa ni masahaba 200. Kwa nini Abu Sufyan alikuja kuleta mchezo huu? Alikuwa analipiza kisasi cha Ghazwat Badri, vita ya Badri iliyotokea mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili, siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Ramadhan. Akaja Rasulullah aliwafuata katika vita ya Badri, akaenda Badri. Badri ni mji uko ndani ya Saudia. Min almadinati an-nabawiyya ila Badr, kutoka Madina kwenda Badr 555 kilomita, ni kilomita 155. Alhamdulillah, mimi nimefika pale na nimefika mpaka katika Masjidul Arish, fasallaitu fihi rak'atayn, alhamdulillah. Na tukapaona masahaba walipozikwa 14, masahaba 14 waliokufa mashahidi katika ile vita ya Badri. Aliyokuwa kiongozi wa jeshi ni Mus'ab ibn Umair. Kwa upande wa Madina alikuwa Saad ibn Muadh. Kwa watu wa Makka alikuwa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum. Fa usira 70 min almushrikin, walitekwa washirikina 70, wa kutila 70, wakauawa 70, wa quburuhum fi Badr, makaburi yao yapo Badr. Hii ni leo katika historia. Ndugu zangu katika imani, Waislamu tunakokwenda ni wapi? Hivi ni sahihi msikiti kama huu upo mjini? Panaadhiniwa, mimi nilikuwa na hesabu zipo safu 4, msikiti kama huu wa Mtambani. Aibu alaikum ayuha almuslimun, aibu. Kesho usijui kesho sijui kesho kutwa unachezwa mpira nyumbani Kigoma huko. Lakini Tanganyika pale Buzebazeba zinacheza timu mbili hapa. Watu utadhani kama wamewaona malaika wameshuka. Most of them are Muslims. Waislamu, kwa nini mmegeuzwa mafalafala hivi? Napenda nitumie lugha hii. Ukitaka kucomment, comment. Ukicomment, malaika na wewe wana comment. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Aibu, aibu. Nakuja, nataka kuja, imam na katibu tunajadili, twende, mbona watu hakuna msikitini? Safu tatu. Mpaka naadhini shekhe hapa, safu tatu. Kuna watu wamekaa pembeni pembeni, ndio zinakuja nne. Ukiacha, subhanallah. Ndugu zangu, angelikuwa anakuja mtu hapa ambaye ana viewers, watu wana like, wana share, watu wangekuwa wamejazana hapa, hata haja ndogo msingekwenda kujisaidia kwa sababu ya kutaka kuona tu. Just you want to see her face au his face. Kama ni demu unataka kuupige naye selfie. Ijumaa leo, Ijumaa leo, Ijumaa leo, msikiti huu mjini Mtambani mnakuwa namna hii. La haula wala quwata illa billah. Makafiri wa nchi hii watawatawala mpaka mnakufa kiyama. Wala msije mkalaumu, mmeataka wenyewe. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani. Hawa hawa wanapocheleweshwa hapa msikitini huwa wanasema ofisini tunawahi. Hawa hawa wanachelewa, hawa hawa. Hivi mnataka niwaambie nini? Ndio maana siku zote huwa nasema, ninaposema mimi analolitaka Mungu, please weka uka mind, kwa sababu hujanipa uhai wa kunileta duniani. Midhali tupo hai, mambo mabaya tu yaseme. Kazini watu wanawahi mapema, shuleni watu wanawahi mapema, sio wapi wanawahi mapema. Mtu anaondoka saa 10 anaufuata mzigo, sio anakwenda wapi Bagala kwenda kuchukua mzigo kutoka kusini. Ijumaa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii nimewafikishia ujumbe. Siku moja nimekwenda msikiti mmoja maeneo ya Kinondoni.
Mpaka naingia napanda msikitini saa 7 kasorobo, kuna watu 15. Huyu wa 15 ni mtoto mmoja wa shule moja, inatoka hii shule hapa ya serikali. Mtoto yule ameona wajibu, amekuja kusali, ameruhusiwa na walimu wake, mijitu mizima. Nikamuuliza imamu, hawa watu wako wapi? Akaambia Sheikh Rusaganya, ukianza wakisikia salamu alaikum wa rahmatullah wanakuja msikitini. Na kweli nilipoanza tu salamu alaikum, watu wanaingia msikitini, ndio wanaanza. Wengine wanafika msikitini, kwanza anaangalia huyu ni nani. Wacha makafiri waendeshe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, maafa, vimbunga, maradhi, ukame, ugumu wa maisha, kazi haziendi, mnauana nyinyi kwa nyinyi, ni sababu ya madhambi ambayo mmeyafanya nyinyi wenyewe. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi anayaacha. Wayafu an kathir. Watanzania wanasema Allah anapotezea sana, lakini kama angekuwa hapotezea angekuwa ameshatuondoa wengi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika imani, kama alivyokutangulia kusema Sheikh Suleiman, imamu wa msikiti wa Mtambani, hafidhahullahu min kulli jaiha wa makruh, tunataka tuzungumzie an-nafaqatu ala al-iyali laha fadlun inda Allah. Matumizi unayoyatoa kwenye familia yako, kula, kunywa, kuvaa, umeme, usafi, afya, shule, watoto wako wakala vizuri wakati uwezo unao. Huna uwezo watoto wakala kiasi ulichopewa, unapata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mnafahamu wanaume wenzangu tuliokuwa wengi ni mabakhili, nyinyi mliooa. Hapa nazungumza na wale oa, wale ambao bado wanalala na tishu na boxer, hawa sizungumzi nao, kwa sababu wengi wanalala na tishu, wanalala na boxer, akibadilisha tishu Toyo, King Lion, Fekon. Nazungumza na nyinyi na mimi. Allah katika sura ya pili aya 233, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi sisi tuliooa, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ni wajibu kwa baba mwenye watoto na mke, rizquhunna, matumizi yao, kula, kunywa, matumizi ya ndani, wa kiswatuhunna, mavazi yao, bil ma'ruf. Qala al-mufassirun bil ma'ruf biqadri al-haja, kiasi anachoweza uwezo wake. Ndugu zangu, unaponunua chakula nyumbani wakala watoto, ni wajibu kwako. Wanamume mliooa, sio sahihi mwanamume wenye ndoa ukamgeuza mkeo ATM, ni aibu. Kwa mwanamume ni mtu wa kubebwa tu, lazima utoe haki kwa mkeo. Miongoni mwa haki za mke anatakiwa kuzipata kwa mume ni matumizi. Wanamume wengi mabakhili, mnabana, na wengine mnapitia mgongoni mama sahaba. Mama sahaba walikuwa wanakula hivi, masahaba wanakula namna hii. Kamwangalia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kamwangalia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kamwangalia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kamwangalia Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Mtume alimuita Fayyad, mzee wa kumimina, akisikia khairati tu ya kazi yake ni kumimina hela.
Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu mpaka anafariki ameacha nyumba 12. Baadhi ya nyumba zipo Iraq, Kufa, nyingine zilikuwa Madina. Kila mkewe kwa wakati ule amepata thumni ya dirham 80,000 wakati ule wa masahaba. Waliishi vizuri, walikula vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa ala almauludi lahu, qala almufassirun almaulud lahu alabu, baba atoe matumizi, kula, kunywa, kuvaa. Ina maana hata watoto wanasoma shule, hangaika na uniform, viatu, hata matumizi watoto wanahitaji. Kuna watoto wengine kwa siku wanakwenda na 200, kuna watoto wengine wanahitaji 500, wengine 1000 kulingana na uwezo. Na kuna watoto wengine wazazi, mashaallah, mwanae anaondoka na buku 5 mpaka anaondoka na Msimbazi mwekundu. Huu ni uwezo wa baba. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mume mwenye ndoa atoe matumizi kulingana na kipato chake. Akina mama mnanisikiliza huko vizuri, usimlazimishe mumeo uwezo asiokuwa nao. Kama amekununulia champali, kama wanavyosema ndugu zangu wa Kenya, champali kanda mbili ama yeboyebo, Waarabu wanasema ship ship, basi tosheka na hiyo hiyo, ndio uwezo wake. Allah akasema waman qudira alayhi rizquhu, mwanamume wa ndoa ambaye kipato chake ni kidogo, ni kidogo. Akina mama sikilizeni, Allah anawaambia wanawake na wanamume, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kulingana na uwezo alionao. Hapa tunaondoka na mwongozo na hutuba hii kwamba mwanamume atoe kiasi alichokuwa nacho. Akina baba, familia yako kama wanaweza kula vizuri, acha wale vizuri. Kuna maradhi yatakimbia ndani ya familia. Wakati mwingine tunaugua, tunazeeka mapema, vyakula tunavyokula, kwa sababu huwezi kunywa chai ya asubuhi breakfast saa 7 mchana. Hiyo sio breakfast. Na sababu gani? Kuna watu wanakula wasichokitaka kwa wakati wasioutaka. Amekabwa na life hapa. Lakini kuna mtu anakula atakacho kwa wakati hautakao. Kuna mtu tangu amezaliwa kwa mwaka anakula wali mara 2, na akiona wali lazima kwanza akili mcheze. Na kuna wengine hawali chips miezi 6, harufu tu puani njiani. Nyinyi wanamume, inapokuwa una uwezo familia yako kula vizuri, kula vizuri, ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu anapenda kuiona neema kwa mja inatiririka namna hii. Matumizi ya nyumbani. Siku moja Hindu mkewe Abu Sufyan, ambaye ni mkwewe mtume wa kike, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake alikuwepo Ummu Habiba. Hii ni kunia yake, lakini jina lake ni Ramla binti Abi Sufyan radhiyallahu anha. Mama mkwe alikwenda kwa baba mkwe Mtume, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyan, huyu Abu Sufyan rajulun shahihun bakhilun, jitu bakhili nakaba sana. Hebu fikiria mpaka mtu anakaba kon, anakaba penalty anakwenda kukaba, yule anayepiga penalty anamkaba, na amemwambia refa stop, lazima nimkabe, na anamkaba. Mpira umeshaingia ndani, anakwenda kukaba, ni goli lakini anakwenda kukaba. Sasa akamwambia huyu Abu Sufyani mkweo, rajulun shahih bakhili. Sikilizeni vizuri wanamume, la yu'tini ma, hanipi matumizi ambayo yakfini, ya kutosha nyumbani. Mtume unajua alimwambia nini mama mkwe, sahaba wa kike? Khudhi ma yakfiki bil ma'ruf, au khudhi Ma yakfik wa waladuk bil ma'ruf, chukua matumizi yanayotosha na wanao kwa wema. Amening'iniza suruali au kanzu au boksa, ama amening'iniza suruali bwasa, ama amening'iniza suruali swaga. Manake wanamume watoto wa kiume wote hivi sasa wamekuwa ni maswaga. Unajua swaga ni nini? Ni suruali ambazo watoto wa kiume wanavaa mbele zimechanika kama nguo za maskini, inaitwa swaga au lishirobo. Sasa unamkuta nyuma swaga na mbele ni swaga. Mtoto wa kiume unamkuta mbele ni swaga na nyuma ni swaga. Unamuuliza sasa, kati ya mbele na nyuma unaswagwa wapi? Hii ni swaga. Nguo wanavaa na zina bei ngumu sana dukani. Sasa Mtume akamwambia, ukiona nguo imening'inizwa chukua pesa, lakini kwa wema. Ummu Habiba alipokuja Abu Sufyan akamwambia, mkweo Rasulullah ameniambia wewe una tabia ya kubana matumizi, kwa hiyo ukiacha nguo mimi ninasachi, nitakachokikuta nachukua cha kutosha nyumbani, kilichobakia nitakuachia. Wanamume wenzangu, acha wewe hata mimi, ukimkuta wife amekusachi mfukoni lazima umind. Tena kumind mwenyewe unamuita chumbani, njoo. Unakumbuka niliacha buku 5 pale, ziko wapi? Alafu naona ziko, mimi niliacha buku 5, naona kuna buku 3 pale. Ndio anakuambia hebu tulia kwanza, kuna buku 2 nimechukua, pesa uliyoacha nyumbani haikutosha. Si ungeniambia? Mchezo kunisearch wishe leo. Hapana, walisachiwa masahaba, we ni nani? Lakini akina mama, msiondoke na hadithi hii, nyuso zitaharibika, ni hatari sana. Wanamume wenyewe hawa sio, ni hatari. Hela ni tamu, hela ni tamu. Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa hela haina shekhe, hela haina shekhe. Acha shekhe, hela haina raisi. Acha hela haina afande, hela haina tajiri. Hela ni hela. Na ndio maana kuna aya ametusomea hapa Sheikh Suleiman, hakika ya watoto wenu, mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni mtihani. Na ukitaka kujua kwamba pesa ni mtihani, mali ni mtihani, tunapotoa salamu. Jana nimeswali maghrib katika msikiti mmoja, nimeswali salatu al-asr. Wakati imeshatolewa salamu, Muislamu anatakiwa aseme astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam. Na ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Alipomaliza tu akachukua simu yake akaanza kuchat, ana chat. Halafu huyu mtu mambo yakiwa magumu anaambia shekhe, niombee dua. Ndipo pale shekhe anachomfanya ni nini? Anaambia lete mchele kilo 2, lete kuku, lete na mkaa, lete na nazi, lete na nyanya. Tayari shekhe amepata maisha mjini. Hivi ndivyo mnavyogongwa. Nakuja sasa hivi kwenye salatu aljuma, nipo kwenye gari na dereva. Kuna pale tumepita njia panda, vimevunjwa vitu hatari, na zile ni nazi. Ndugu zangu katika imani, sasa hapa tulipo, najua kuna watu wana mind tunachelewa, lakini kama mlivyochelewa na mimi nawakaukia. Tukitoka nje please usinisalimie, lakini na mimi nakauka hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza fadhila ya matumizi ya nyumbani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi sadaqa au qasadta bihi ala miskin wa dinaru anfaqtahu ala ahlika a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Rawahu Muslim fi kitab az-zaka, babu fadlu an-nafaqa ala al-iyal, hadithi ya 995 katika Sahih Muslim. Sikilizeni jamani, mlioa na familia. Min huna nabda, tuanzie hapa. Mtume anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, pesa utakayoitoa kwa ajili ya Allah, ujenzi wa msikiti, labda ukarabati wa msikiti, labda unawasaidia watoto ambao hawajiwezi wapate kula vizuri, labda ni shule, labda unamsaidia mtoto yatima hajiwezi, labda kuna mjane umesikia ana mwanae anapata tabu ya ada, unamsaidia. Ama kuna jambo la kheri, unanunua feni, unanunua mazulia, unafanya usafi wa msikitini, unafanya kheri yote unayoiweza. Mtume akasema wa dinaru anfaqtahu fi raqaba, na pesa utakayoitoa katika kumwacha uhuru mtumwa. Uhuru mtumwa, ukasikia kuna pahala pana mtumwa, ukasema haiwezekani, mimi ni Muislamu, utumwa umekataza, Uislamu umekataza kuweka utumwa. Ukatoa, unamuuliza bana, huyu shingapi ili awe huru? Kiasi fulani, bana chukua hizi hapa, haya nenda zako kuwa huru. Hadithi hii inatuthibitishia kwamba Uislamu haujaleta utumwa, na nyinyi mmefundishwa kuanzia primary mpaka O level kwamba Waarabu ndio wameleta utumwa. Ndivyo mmefundishwa. Mimi sio Mwarabu wala mimi Muha, jewe ni Muha, mimi ni Muha kwa baba na mama. Lakini kwa nini Waarabu wameleta utumwa tu? Kwa nini si wazungu? Na kuulizeni swali, babu yake Tyson ametoka wapi? Tyson ni Mwafrika, sio kina Evander hao. Angalia Haiti. Ukienda Haiti kabla hawajaongea utajua upo Bongo, Marekani ya Kusini, usi kama kidongo cha lami. Swali, aliyewapeleka Waafrika kule Marekani ya Kusini ni Mwarabu? Swali lingine, Brazil. Brazil wale ni watumwa. Swali lingine, Trinidad ni watumwa. Swali lingine, pale Tonga ni watumwa. Swali, je, ni Mwarabu? Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini ni Mwarabu si wazungu? Historia ya kihuni kuanzia primary mpaka vyuo vikuu ni uhuni. Syllabus hizi za kihuni, uongo mtupu. Ibilisi anajua. Waarabu wameingia Kigoma Ujiji nyumbani mwaka 1840 kutoka Oman. Na pale Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Tunajua watoto wenyewe wa Kigoma. Na mtu akikwambia hakuna Ujiji sehemu inaitwa Uarabuni, unajua huyu kaja ima Burundi ama demokrasia ya Kongo, mkimbizi huyu. Lakini sisi wenyewe tunalijua hilo. Tunalijua hilo. Wameingia mwaka 1840. Wanaingia pale Waislamu wanafundisha la ilaha illa Allah. Katika barabara ya Livingstone umejengwa msikiti wa Istiqama. Waarabu wa kwanza kuingia Kigoma ni hawa mwaka 1840. Livingstone amekuja mwaka 1860. Na kule chini kuna bango limeandikwa. Swali, kilichomleta Livingstone kwetu Kigoma ni nini? Na alipita katika barabara reli ya kati ile ile, na aliporudi Livingstone alirudi na nyara za serikali. Mbona hii haiandikwi? Kwa nini Mwarabu? Kilwa hapa. Kilwa. Uislamu umeingia mwaka gani? Mwaka 86 Hijiria. Leo ni mwaka 1442. Fanya mahesabu. Mwaka 86, kipindi cha masahaba. Lakini Kilwa haisikiki wala kutajwa. Unajua sababu ni nini? Kwa nini Kilwa haitajwi sana Tanzania? Kama ni eneo tukufu katika maeneo ya kihistoria, kwa nini haitajwi? Unajua sababu ni nini? Qur'ani inatoa jibu katika Surat Ali Imran. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnajipendekeza, mnawapenda sana, lakini wao hawakupendeni. Mnajua makafiri hawapendeni mpaka wakafiri ndani ya nchi. Makafiri wanafanana na nani? Methali moja ya Kiarabu inasema fi wajhihi tamrun wa fi qafahu Jamra. Usoni hapa anaonekana ana tende nzuri, tende ni tamu, lakini kwenye kisogo huku kuna kaa la moto, akipatia nafasi na kumaliza. Sasa Mtume akasema sadaqa, pesa utakayoitoa kumwacha uhuru mtumwa. Mtume akaja akasema sallallahu alaihi wasallam, wa dinarun tasaddaqta bihi, na pesa utakayoitoa sadaqa. Kwa mfano hapa msikitini unaambiwa kuna sadaka, kuna jambo la khair. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa dinaru anfaqtahu ala iyalik, lakini pesa utakayoitoa kwa matumizi ya familia yako, kula, kunywa, umeme, sabuni, dawa ya mswaki na vinginevyo, a'dhamuha ajran, hizi zote yenye malipo makubwa kwa Allah, dinarun anfaqtahu ala ahlik, ni pesa ambayo umeitoa kwa ajili ya familia yako. Sahihu Muslim, hadithi ya 995 katika kitabu Zaka, babu fadlu nafaqa ala al-iyal. Wanamume mlioa, nikiwa na mimi, tunaanza hapa, tukitoka tuanze kutoa matumizi. Na humu ndani mna wanamume mmewatenga wake zenu na hampeleki matumizi. Siku moja nimekwenda kwenye taasisi moja, ofisi moja katika ofisi za serikali. Nilikuwa nimevaa fresh tu, sina kanzu wala nini. Niko pale, ameitwa mwanamume na mkewe. Basi anaitwa fulani bin fulani, nipo hapo mheshimiwa. Amekwenda anasimama mbele ya hakimu kama yupo katika swala tahajjud. Mimi nikasema mahakimu wanamume kama hao wawatie adabu. Tukiwaita si mashehe hawaji. Shehe umezidi bana. Hizo aya punguzeni aya, wewe unajua punguzeni aya. Anaitwa kule, anakwenda anakaa kama yuko katika kiamu laili hivi. Kwangu mimi usipokuja wala nenda katiwe adabu kule mbele. Sasa kuna wanamume mpo hapa ndani na kila mmoja anajijua na Allah ni shahidi, hamjapeleka matumizi kwa familia zenu, mmetelekezana nazo. Peleka pesa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sura ya pili, Sura al-Baqara, aya 233. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisimulia Abu Abdullah au Abu Abdurrahman, jina lake anaitwa Thauban ibn Bujdud, Bujdud ala wazni fu'lul, Bujdud anaitwa Thauban ala wazni fa'lan. Ni sahaba huyu wa Mtume, ni maula Rasulillah, alikuwa ni ndugu wa khiari wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thauban anasema qala Rasulullah, Mtume amesema afdalu dinari, matumizi yenye thawabu nyingi sana, yunfiquhu rajul, atakayetoa mtu, dinarun, ni pesa atakayetoa, ala iyalihi, kwa familia yake, wa dinarun, na pesa atakayetoa, yunfiquhu ala dabatihi, kwa ajili ya mnyama wake. Rasulullah alizungumza mnyama. Siku hizi tuna magari, tuna magari, hata bodaboda naye ni gari, kwa sababu Mungu amempa uwezo wa kununua bodaboda. Bajaji ni daba. Kwa hiyo pesa ambayo utakaitoa kurekebisha huyu mnyama wako au kutengeneza gari lako fi sabilillah, kwamba bana, hii gari hebu wekeni petroli, hebu irekebishe vizuri, mpeleke Sheikh Suleimani Chalinze ana darasa kule. Umeitengeneza gari vizuri, umeiweka vizuri, umeweka mafuta, unaambia dereva ama Sheikh Suleimani mwenyewe unajua kuendesha, nenda katoe darsa huko. Pesa utakayoitoa hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa dinaru yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, na pesa atakayoitoa kwa wenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslim fi kitabi az-zakah, babu fadlu an-nafaqa ala al-iyali wal mamluk, hadithi ya 991 au 94. Min huna nastafid, tunapata fundisho kwamba matumizi ya nyumbani yana fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wanamume mliooa, kuanzia leo tuanze. Unajua kuna familia nyingine hawajawahi kula ndizi na machungwa. Wasema vitu vya wazungu hivi, napoteza muda kununua ndizi, machungwa, sisi sio wazungu. Qur'ani inasema wa ambatna fiha habban wa inaban wa qabdan Wa zaitunan wa nakhlan wa hadaiqan ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Haya matunda mnayaona, mapori, majani, ni faida yenu kwenu nyinyi wanadamu. Siku nyingine unakwenda hospitali, unaambia daktari kinywa kimejaa vidonda na ulimi umejaa vidonda. Daktari anakuuliza swali jepesi tu, mara ya mwisho kula chungwa ni lini? Mimi sio mpenzi wa machungwa. Kweli? Sema mimi sipendi. Anachokifanya daktari ni nini? Anakupa Panadol na anakwambia kula machungwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta matunda? Yana faida kwetu sisi, mataan lakum, ni faida kwenu nyinyi. Matunda haya faida kwenu. Kwa hiyo familia, wanandoa, hakikisheni haya mnayafanya ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu, atuondolee mazito katika nchi yetu, atuondolee mazito katika familia zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate vizazi vilivyokuwa vyema. Mwenyezi Mungu afungue kazi za watu, riziki zao ziende salama. Mwenyezi Mungu ayaondoe maradhi, wagonjwa waliopo hospitali Allah awape afya njema, wagonjwa waliopo majumbani Allah awape afya njema. Na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa juu ya mimbar leo ni siku ya Ijumaa, katika saa hii, kama maradhi ya korona yametengenezwa na watu wajanja duniani kuidhuru dunia, Allah nakuomba hawa jamaa wachape na korona wafe, waangamie wao, sisi tubakie salama. Lakini kama korona ya Rabbi ni madhambi yetu sisi, tunaomba msamaha, nastaghfiruka wa natubu ilaika, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ya Rabbi, kama korona, na kuomba tena Allah, na kuomba Allah, na kuomba Allah, kama korona ni ujanja wa watu, ni maradhi yametengenezwa, imetengenezwa sumu kupuliza duniani, hawa waliotengeneza sumu wachape nayo wafe wao. Ya Rabbi, tubakie salama. Dunia haiendi sasa hivi, kazi haziendi, mambo yamekuwa magumu. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako. Ya Rabbi, tunaomba msamaha wako. Ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka wakati huu nikiwa katika mimbar, nikiwa katika saa hii ya Ijumaa, yoyote unayemjua ni adui wa Muislamu na Waislamu ndani ya Tanzania, na yeye si Muislamu, unamjua ni adui, Allah, ya Allah muntakim ya Jabbar, muondoe mmoja baada ya mmoja, Waislamu tubakie salama. Allah, yoyote ambaye ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, Watanzania kuiacha nchi yao, Allah muondoe yeye, afe yeye, Watanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.